Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nawaona ndugu zangu. Namuona yani mimi unajua nilivyokuja hapa nikakutana na Masantula pale baa nikasema this is you. Akasema yes, this is me.
Yeah. Ni suti.
Sasa nikakutana na Duluvani nikasema nyinyi. Nyie. Haya mambo mbona kama yanameremeta sana. Sijakaa vizuri nakutana na Gladys. Nyama, wewe upo kwenye kipaimara. Sema niko kwenye shughuli. Ah, okay. Nikasemaje? Baada ya yote haya basi ndugu zangu waliokuwepo hapa, mbona ni ndugu zangu wazuri sana.
Ehe. Ehe. Umeona eh? Makofi kwake tafadhali.
Ehe. Alafu sio tu kwa ubaya, ni katika familia.
Sawa. Yes sir.
Yaani familia hapa ina upendo kweli kweli. Kwa hiyo hata nikiona ndugu yangu Ringo alipooa pana heri. Kwa hiyo Ringo, heri ulionayo ukaifanye ikawe heri kabisa.
Makofi kwake tafadhali. Ewa.
Mimi hapa sasa, ladies and gentlemen, my name is Shishi Baby, you know what I'm saying. Muda ule nilikuwa naongea as a family, like naongea kama msanii.
Sasa karibu.
So, but do you have a speaker? You have it. Now speaker nyingine.
Hii hapa.
Give him, give him, give him nani.
Thank you.
Okay. Nimempita urefu. Yaani unajua kuna raha mwanamke ukimpita mwanaume mrefu na kuna na raha yake. Nakatizama kwa namna hii, au sio? Ah, kumbe bibi harusi naye mrefu eh?
Eh.
Ah, so shida. By the way, nimefurahi kuwepo hapa usiku wa leo, lakini pamoja na yote nimefurahi sana kwenye kujumuika na familia hii leo ya ndugu zangu hawa wote mnaoona hapa, wachekeshaji wenzangu, wanafurahisha jamii na nyumbani kwenu, si ndio eh?
Naam. Ni kweli.
Lakini pamoja na yote, ndugu yangu huyu, kuna klipu mlikuwa mnaiona inazunguka mtandaoni, lakini jamaa, yani huyu kaka, mimi siku nimeona ile video nilicheka, nikasema but why?
Naam.
Eti, oh. Alafu mbaya zaidi, mwandishi anakuuliza mke wako ulikutana naye lini, ukamwambia yani Shishi, wewe umeshindwa kucommunicate mwandishi anachokuuliza, yani umekuwa tu endorsement na vitu na hivi endorsement ni nini?
Endorsement ni chakula.
Ah, okay. Sasa ndo nikashangaa kwamba chakula kinakujaje maeneo yale, afu we Gladness endorsement. Hapana nini?
Saba chakula.
Kwani kwa hiyo unataka kukataa endorsement ni nini? Hebu rekebisha.
Mimi najua ni upendo.
Hebu muulize huyu, mpe mic.
Eti what is this?
This is what is this? Duluvani anajifanyaga amesoma sana English. Endorsement, what's the endorsement? Vitu vya kawaida kumbe.
Nini?
Give nani, give her, give her, give her. Please. Give her because.
Give him.
Oh, give, oh jamani, give him. Endorsement, what's the then? Endorsement mbona sinaona kama tu ni mambo mazuri au?
Ni mambo mazuri kwa sababu endorsement ni dili. Yaani kama nimepata endorsement, nimepata dili.
Ni nini? Ah, huyu kasema kakataa.
Huyu si hana akili.
Kupa endorsement. Maana yake nini? Mbona kama tunachanganyana au ndio watoto baba mdogo na mkubwa? Mpaka sielewi.
Shishi.
Endorsement.
Tuko kwenye harusi. Fanya kilichotuleta.
Ah ah.
Wadau wote wanatuangalia vizuri. Sasa mbona kama vile tunarudi shuleni, alafu mwisho wa siku kumbuka, tukienda tofauti na Mkojani tumemdhalilisha.
Eti mtu mzima. Basi lakini Mkojani
Mimi shuleni mtu
Mzima ufanye endorsement ni chakula.
Rudia inaitwa.
Endorsement ni
Bana inaitwaje?
chakula.
Inaitwaje?
Taja Ido
Endorsement.
No, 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 don't do that. Nini? Nimesema
Shilole naondoka.
anyway, jamani, I'm still no, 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 listen.
Sheshe. Samani. Masantula akasema nalo jibu.
Jibu gani? Hana.
Suti simpe ujibu.
Natoa hela. Mwangalie ilivyowaka kama gold za nani? Za gold mine.
Naomba tuondoke, muda umeisha. Endorsement ni chachando.
It doesn't matter, hajapishana na God the same. Yaani wanataka kumaliza muda. Ukasema it doesn't matter.
Shishi baby.
Anyway, bwana harusi unasemaje?
Umesema
It doesn't matter nini?
Labda tufafanue tusiende mbali.
Mbali.
Mimi nadhani actually naweza tukasema
Hivyo hivyo twende.
tuseme ni kama like
Like Tanganyika.
No. Mimi nadhani kama ni mali asili fulani hivi.
Mali asili gani jamani? Mimi nimefurahi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kuwepo kwenye hii familia yetu. Mungu ametubariki sana, amebariki wazazi wetu, amebariki wageni wetu usiku wa leo, na amebariki vizazi vyetu, amebariki waandishi wa habari wote waliokuwepo leo usiku. Mungu awabariki sana. Lakini vile vile niseme tu ya kwamba maisha ni upendo, maisha ni furaha, maisha kumfurahisha unayemuona mbele yako. Sawa? Tufurahishane, tuburudishane. Unayemuona ambaye anahitaji, mwenye uhitaji mpe thamani. Sawa? Mimi niko kwa ajili ya ndugu yangu Ringo na timu yake nzima, na sijaona chochote na hakuna kilichopungua usiku wa leo kwa ajili yake. Watu 300 sio watu wengi. Nimeona watu 500 na walikuwa wanakuja mtu na mjomba wake. Kila mtu anachukua sana mbia na ndugu yangu anashindwa kuja kuinuka mezani, lakini hawajashindwa mpaka dakika wanakula chakula cha Shishi Food. Yaani nikwambie tu ukweli, Ringo, mimi ni dada yako mpaka nakufa.
Naam. Asante sana.
Hii familia tumeianza leo, itaendelea leo mpaka milele.
Ukuta unanitia uchungu sasa.
Usije ukalia kama ulivyolia kule. Unataka kufanyaje?
Kuta kama machozi yanakuja yenyewe.
Yanakujaje machozi? Sasa hivi yanakujaje? Hebu kwa tuone yanakujaje? Saizi lia basi, okay.
Yaani sio kama
Lia, saizi shughuli ndio imeshakuja. Tu watu wamesha wanakula, saizi lia. Lia umalize shughuli yako.
Yaani naona kama machozi yanakuja hivi.
Lia, tunakupa na tishu tumpeni.
Unajua bosi mimi
Ngoja.
Asibembelezwe na mtu yoyote, aliye shughuli yako.
Utaniua wewe.
Mkomoe bosi, mkomoe Shishi, lia mpaka ugaregare, afu ukitoka ingia kwenye swimming pool.
Aogele.
Ogelea. Bwana, si tuseme tu big up Shishi Food. Issue ilikuwa ni watu 300 wamekuja 500 na watu wamebeba. Ni kula kujigaragaza hivyo tu, hatuna cha kusema kama wanakamati. Tunakushukuru sana. Tunaomba sisi wachekeshaji tukuite madam.
Madam ni dada.
Ni hiyo hiyo kwa kizungu.
Ni sawa. Ulikuwa unasema?
Asante.
Dada, ukisema dada nyumbani kwetu Sumbawanga kama dawa jino.
Tuseme asante, tuseme asante.
Nauma. Wewe ni madam.
Okay.
Tubaki kwenye kizungu.
Tubaki kwenye nini?
Kizungu.
Kizungu kinasemaje?
Madam.